G. Tutam. G. G4G. G4G.
Huku uchaguzi wa mwaka 2027 ukizidi kukaribia, baadhi ya watu kutoka jamii ya Wasomali wanaoishi gatuzi la Isiolo wamedokeza kwamba wanamuunga na watazidi kumuunga mkono Gavana Abdi Guyo kwa muhula wa pili. Akihutubia wanahabari, wanajamii hao wanasema kwamba wameridhika na uongozi wake sawa na ule wa Rais William Ruto.
Mimi nataka kupatia message gavana wetu Guyo ya kwamba Gavana Guyo, sisi kama Somali tuko nyuma yako 100% na wewe unajua. Na mimi nataka kusema ya kwamba ufanye kazi na Council of Elders yetu ambayo inaongozwa na Sharif Abdulkadir. Hawa wengine ni kidudu mtu, wachane na hawa. Hawa wengine wenye wanaenda nje kupiga kelele, hiyo ni kelele ya chura, na ujue kelele ya chura ikatazi ng'ombe kunywa maji. So lazima utambue Council of Elders yetu ambayo inaongozwa na Sharif Abdulkadir, ufanye kazi na hawa, na sisi kama jamii tuko intact, tuko na unity, na kura yetu yote ya Somali inaingia kwa Gavana Guyo, sio siri. Ya mwisho ningependa kusema ni ya kwamba sisi kama jamii wa Somali tuna support serikali kuu ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto. Tuna support na sisi kama Somali tuko na serikali.
Sisi ni watu ya Governor Guyo, ni watu ya Mheshimiwa Ruto, ni watu mukaeni mukijua, na sisi tuko na serikali yetu tukufu, iwe county iwe national government.
Politics kutoka nje imeingizwa ndani ya jamii, baada imeonekana msimamo ya jamii ya Wasomali kwa serikali ya His Excellency Abdi Ibrahim Hassan, na hiyo msimamo haitabadilika, haitabadilika insha Allahu. Tutakuwa na mkutano kubwa na hivi karibuni tutakutana na gavana wetu, Council of Elders wa Somali watakutana na yeye, tutakaa chini pamoja, vijana, wamama na wazee wote, na tutakuwa na msimamo mmoja. Hii mambo watu wetu wameanza kufandiwa, wachache wazee wetu wanaanza kufandiwa kutoka nje, tumegundua na tunajua wale watu wanafund kuhakikisha kwamba leadership ya Somali ambaye wanaegemea upande ya gavana wabadilishwe. Hiyo mambo tushajua, ola wenu hamutafaulu. Somali iko united na tuko moja, hatutageuka hapa na pale, na hakuna namna mtatugawanisha, na hakuna shilingi inaweza kutugawanisha.
Sisi tupendane, na sisi tumerudi nyuma kwa sababu ya siasa, tumedharauliwa. Tafadhalini tukae kama ndugu, na gavana wetu tunajua Abdi Ibrahim Guyo. Abdi Ibrahim Guyo ndio gavana wa Isiolo. Siasa nyingi wacheni. Huyo gavana wetu atatuitikia, na nyuma Sharif ndio tunamtuma. Sharif, kama wewe ni Sharif chairman ya Somali, tunakuomba na Idle na Osman mnaweza kwenda, sisi hatuwezi kufuatana kama mbuzi. Nyinyi ndio mnatuletea message na mkileta mnatupigia simu, tunakuja kwa meza. Siasa hatutaki. Na gavana yetu tunakupenda sana Abdi Ibrahim Guyo, na wamama wanakupenda sana.
Na umoja, na tutahakikisha kwamba kila kitu tumeibeba ndani ya Isiolo, na tutasimama na His Excellency Governor wetu William Abdi Guyo, tunasimama na rais wetu William Ruto. Mimi kwanza, mimi Mohamed sijawahi mpigia William Ruto, for the first time nampigia leo kwa sababu ya Somali wengi.
Na sisi tuko nyuma yake na tuko pamoja na tumesupport na gavana yetu 2027 ni Guyo Abdi Ibrahim Hassan. Mungu akitujalia, Mungu akitufikisha, Mungu atufikisha na salama, na president yetu ni William Samoei Ruto.
Serikali yetu imekuwa imara, tumesimama na His Excellency Governor Abdi Ibrahim Hassan. Sisi wote tuko nyuma ya Sharif na His Excellency Governor Abdi Ibrahim Hassan. President yetu pia ni William Samoei Ruto. Na kwa hii movement yetu tunasema two term kwa kutoka Secretary General, Chairman, Governor mpaka President.
Huku pia wakielezea imani na uongozi wa waziri anayesimamia wizara ya afya nchini Aden Duale, wakidai kwamba ameshikanisha jamii ya eneo hili la kaskazini mwa Kenya.
Here as a Somali 11 clans ambayo tuko na wao kwa hizi mlango zetu hapa.
Tutakaa chini na wao. We understand that the Governor Guyo is the governor currently in Isiolo, ambaye sahi we want to kazi yetu ifanyike. The last election sisi tulikuwa pande ingine. This round tumetengenezwa na ile watu wanakuja kutuharibia ni ile watu wengine. Saa hii serikali yetu ni moja, na tuna support watu watatu within this region. Hata hii region peke yake Isiolo. Kwanza the regional governor itakuwa ni Abdi Ibrahim Guyo kwa maoni yetu. Na we are going to look for Rais Ruto the way tulimpatia kura 2022 in Isiolo, the numbers ambayo ilitoka mingi within Isiolo and northern part, hata kabla Garissa tulikuwa Isiolo. Tulimpatia kura. Secondly, ule mtu ambaye tutakuwa tuna support sana ni Aden Barre Duale. Huyo Aden Barre Duale, yeye ni kiongozi wa wafugaji. Saa hii yeye amekaa Isiolo, amekuja several times since Abdi Ibrahim Guyo akuje kwenye governor. Amekuja kuangalia jamii yao Somali, ambaye tutakuja kutegemea Rais Ruto in 2027.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.